Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hii leo ameungana na viongozi wengine huko Londiani katika ajili ya maombi ya kuchangisha pesa ili kuisaidia familia zilizopoteza wapendwa wao katika mkasa wa ajali uliofanyika eneo hilo. Gachagua hata hivyo ametoa rambirambi kwa familia hizo na kuahidi serikali itasaidia kifedha familia hizo ili ziweze kuwasaidia wakati wa maandalizi ya mazishi ya wapendwa wao.
Walikongamana hapa kwa lengo moja: kuomboleza nafsi zaidi ya 50 zilizopotezwa baada ya ajali barabarani. Wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi wamewasihi madereva kuwa waangalifu ili kuzuia matukio kama hayo siku za usoni.
Ningetaka kusema mumeomba ya kwamba serikali pia isaidie kwa maneno ya mazishi kwa hao 52 families, pia na wale ambaye wamejeruhiwa wako katika hospitali. Na ningetaka kutangaza ya kwamba Rais amepeana directive ya kwamba tutasaidia.
Gachagua aidha ameomba serikali za kaunti kushirikiana na serikali za kitaifa kuunda maeneo salama kwa wafanyabiashara ili kuepuka kuweka maisha yao hatarini.
So tungetaka kuuliza wabunge wetu, when those regulations come before the National Assembly, the way our very able speaker has committed, let us support the minister and the ministry so that we can create sanity in our roads and save lives, because this is very painful.
Hata hivyo, viongozi wameunga mkono maoni ya naibu wa rais kwa kuwataka madereva na wamiliki wa magari kuhakikisha magari yao ni salama na yanaweza kutumika barabarani.
And the measures you have spelled out here today make a lot of sense to all of us who are drivers, who are road users. The public sector ya matatu na mabasi na malori has been chaotic. It is true the late John Michuki attempted to do a very good job, and you must emulate him, but do it differently using now technology.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aidha ameeleza kuwa wizara yake itatoa kanuni mpya kupitia bunge la kitaifa ambazo zitasaidia kuboresha utumizi wa teknolojia na kuhakikisha magari yote yanawekwa kamera ambazo zitasambaza mfumo wa GPS ili kupunguza ajali za barabarani.
We have decided as a ministry that we will issue new regulations and we will need support of Parliament. And when the regulations get to Parliament soon, Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics.
Lydia Mweri, Look Up TV.
Na mtazamaji, tungependa kusikia maoni.